Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alhimna rushdana wa'idna min shururi anfusina wa min sharri al-ashrar wa qaydi al-fujjar warzuqna taharata al-asrar wa muwafaqata al-abrar wa'idna min adhabin nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ayuha al-ahibba, kuanzia leo biidhnillahi azza wa jalla, ikiwa ni yaumul jumua au sabah yaumul jumua, tutaweka taaliq ya sira katika risala ya al-Imam al-Allama Nasir au Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi rahimahullah ta'ala, ambayo inaitwa al-asbab wal a'mal allati yudha'afu biha ath-thawab. Risala hii ilikuwa ni jawabu ambalo aliulizwa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, akawa amelijibu, na yahtamil Allahu alam kwamba hili swali Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahimahullah aliuliza yeye mwenyewe, kisha akawa amelijibu hili swali. Na hii ndiyo kawaida ya Sheikh katika baadhi ya rasail kwamba kad yasalu sual tarhan min nafsihi thumma yujibu anhu, anaweza kauliza swali yeye mwenyewe kisha akawa amelijibu. Kwa hiyo biidhnillahi azza wa jalla tutaweka taaliq katika hii risala al-asbab wal a'mal allati yudha'afu biha الثواب. Nasalu Allah azza wa jalla an yaj'ala hadha at-ta'liq nafi'an lilmuslimin kama nafa'a bi aslihi innahu jawadun karim. Anasema al-Allama Sa'di rahimahullah ta'ala, al-asbab wal a'mal allati yudha'afu biha ath-thawab, sababu na matendo ambayo huongezewa mtu thawabu anapokuwa amezileta hizo sababu au ameyafanya hayo matendo. As-su'al, ma hiya al-asbab wal a'mal allati yudha'afu biha ath-thawab, ni sababu gani na ni matendo gani ambayo mtu huongezewa thawabu maradufu? Hapa al-Allama Sa'di rahimahullah anakusudia katika hiyo unwan kubainisha kwamba ma hiya at-tariqa wal qurbat allati takunu sababan limudha'afati ajri thawab min jazai al-amal, nini njia na nini qurba, yani zile ibada ambazo zinakuwa ni sababu ya kuongezewa ujira wa thawabu Min jazai al-amal, katika kulipa matendo ambayo ameyafanya mja. Akalijibu hilo rahimahullahu ta'ala qailan: aljawab wa billahi tawfiq, jawabu wa billahi tawfiq, anna amma mudha'afatu al-amal bilhasanati ila ashri amthaliha, kwamba kuongezea matendo, kuyalipa maradufu matendo bilhasanati, yani tendo moja kulilipa kwa thawabu nyingi, kulilipa kwa thawabu 10, yani kwa maana al-amal bilhasanati ila ashri amthaliha, tendo moja kulilipa kwa thawabu moja mpaka 10 mfano wake. Fahadha la budda minhu, hilo halina budi. Yani mal maqsud, maksudio ni kwamba yani mtu anapofanya jema moja kikawaida analipwa mema 10. Hii ni la bud fi kulli amalin salih, katika kila matendo yaliyokuwa mema ukifanya jema moja unalipwa 10. Ukisali swala moja unalipwa, yani kana kwamba yani unalipwa thawabu za swala 10. Na hilo liko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Mi'raj, katika kisa cha Isra na Mi'raj, alipewa swala 50, alipewa swala 50 alayhi salatu wassalam. Alipopewa hizo swala 50 akawa ameomba takhfif, akaomba takhfifu zikapunguzwa mpaka zikawa khamsu salawati, zikawa swala 5. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hiya khamsun fil amal wa khamsuna fil ajr, hizo zitakuwa ni swala 5 kimatendo na zitakuwa ni 50 katika nini? Katika thawabu na kulipwa. Kwa swala moja inalipwa malipo ya 10. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa kwa mambo 10, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, yoyote yule ambaye atafanya jema moja basi atapata mfano wake mema 10. Wa amma almudha'afatu bi ziyadatin an dhalik, ama kuongezewa thawabu maradufu zaidi ya hizo thawabu 10. Yani kwa maana unafanya jema moja unalipwa 10, lakini inawezekana ukalipwa zaidi ya 10. Wa hiya muradu sa'il, na hiyo ndio muradi wa muulizaji. Falaha asbabun, hilo jambo lina sababu, kwa maana kuna sababu ambazo zitakupelekea ulipwe zaidi ya thawabu 10. Yani kwa maana unaweza ukalipwa 700, unaweza ukalipwa zaidi ya 700, yani kwa maana thawabu zikaendelea zaidi na zaidi na zaidi kutokana na sababu ambazo zimepelekea hivyo. Imma mutaalliqatun bil amil, inawezekana hilo likafungamana na yule mfanyaji, yule aliyefanya hiyo ibada na hiyo qurba, au bil amali nafsi, au nafsi ya amal ikawa ukiifanya unalipwa zaidi, au bizamanihi au bimakanihi, au kutokana na wakati au sehemu, wa atharihi, na zile athari zake ambazo zenye kuleta manufaa zikawa zimelisababisha hilo. Kwa haya yote yamethibiti kwa adilla kwamba mtu atakapokuwa amepitia katika njia kama hizo, basi ataweza kupata thawabu nyingi mno Wa amal ambayo anaifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na kwamba mtu anaweza kufanya matendo, yani jambo moja akalipwa zaidi ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali yao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habba, mfano wa malipo wanayolipwa ni kama vile mtu ambaye anapandikiza punje ya mmea, yani unapanda labda punje ya mahindi. Sasa ule mmea ambao umeupandikiza ni mmoja taban, ambatat sab'a sanabil, utaotesha yani mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke unakuta kuna punje 100. Yani muhindi mmoja umeupanda utaleta mahindi kadhaa, na katika kila hindi moja utakuta kuna zile punje punje 100. Wallahu yudha'ifu man yasha, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea ujira yule anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa fadla na ni mwingi wa sifa Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua yale yasiri na yale ambayo yamejificha katika niyati. Yote haya anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaongezea zaidi na zaidi na zaidi. Na katika adilla kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea mtu anapokuwa amefanya amali akamuongezea zaidi na zaidi, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allah la yadhlim mithqala dharra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu wala upunje kidogo. Allah hadhulumu chochote, hasifiki na sifa ya dhulma. Wa in taku hasanatan, inapokuwa mtu amefanya jema moja, yudhaifuha, Allah analilipa zaidi na zaidi na zaidi, analiongezea zaidi na zaidi na zaidi. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na Allah subhanahu wa ta'ala hulipa na huleta kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ujira mkubwa. Na katika hadithi katika Sahih Muslim, hadithi Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kwamba siku moja alikuja mwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun binaqatin makhtuma, alikuja bwana mmoja akiwa na ngamia amemfunga kamba, akamleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ya Rasulullah, hadhihi fi sabilillah, akasema huyu ngamia namtoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia laka biha yawm alqiyama 700 naqa kulluha makhtuma, utapata siku ya kiyama ngamia 700 ambao umefungwa. Yani tazama huyu bwana as-sahabiul dalil rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, ametoa ngamia mmoja analipwa ngamia 700 yaum alqiyama. Allahu akbar. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu amali ibni adama yudha'af, matendo yote ya mwanadamu yanaongezewa thawabu. Akifanya jema moja anapata 10, na anaweza akafanya moja likalipwa zaidi na zaidi na zaidi. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa kwa 10, ila 700 dhif, mpaka atalipwa zaidi na zaidi mara 700, ila masha Allah, mpaka anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani jema moja unalipwa mara 700 na mara zaidi na zaidi na zaidi. Yaqulu Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawm, isipokuwa saumu, fa innahu li, hakika saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ambaye nalipa, mimi ndiye ninayemlipa yule mfungaji. Kwa nini? Kwa sababu huyu mfungaji huyu analipwa thawabu nyingi ambazo hazijatajwa. Yaani huyu akifanya jema moja analipwa mara 10, analipwa mara 700, analipwa zaidi ya 700, lakini ujira wa yule anayefunga haujatajwa, ni mwingi mno. Allah akasema huu ujira wake ni wa kwangu mimi, kwa sababu mtu huyu yad'u ta'amahu, yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, ameacha matamanio yake na vitu vyote anavyovipenda ameviacha, chakula chake kwa ajili yangu mimi, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anatamani chakula, anatamani kunywa, anatamani mke wake mchana, anatamani mambo mengi anayoyapenda, ameyaacha lillahi azza wa jalla. Liswaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, ana furaha wakati wa kufuturu, wa farhatun inda liqa'i llahi azza wa jalla, na ana furaha wakati wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ni ujira ambao anaupata mfungaji ajilan wa ajila, ujira anaupata kwa haraka na ujira ambao amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ataupata baadaye. Wala khulufu fami as-saim atyabu inda Allah min rihi almiski, na ile harufu mbaya iliyotoka katika mdomo wa mtu aliyefunga kwa sababu ya kutokula au kutokunywa, ile harufu inakuwa inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski, kuliko harufu ya manukato, inapendeza zaidi. Na huu ni miongoni mwa ujira wa mtu ambaye anafunga. Hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Lakini pia miongoni mwa adilla ambazo zinathibitisha kwamba mtu anaweza kufanya jema likalipwa zaidi na zaidi ni hadithi ya Abi Zarri radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema Allahu tabaraka wa ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa azid, yote yule ambaye atakuja na jema moja, atakayefanya jema moja, basi atapata mfano wake mema 10 na ninaongezea. Wa man jaa bisayyi'ah fajaza'u sayyi'atin mithluha, na mwenye kuja kufanya baya moja basi atalipwa kwa hilo hilo baya moja, yani hataongezea. Yani anayefanya jema moja analipwa kwa mema 10 na anaongezewa, lakini anayefanya baya analipwa hilo hilo moja. Angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ya ikhwa. Baya linalipwa kwa baya, kwamba ataandikiwa kwamba fulani ibn fulani amefanya baya moja, lakini akatoa sadaka, sadaka moja atalipwa mara 10 na Allah anaongezea, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baya linalipwa kwa baya mfano wake, lakini wa aghfir au aghfir, au inawezekana Allah kamsamehe, au aghfir au nikamsamehe. Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu ziraa, na yeyote yule ambaye atajikurubisha kwangu mimi kwa shibiri moja, akajikurubisha kwangu mimi kidogo, basi mimi nitajikurubisha kwake yeye kwa dhiraa. Yani shibr, baadhi ya ahlul ilmi wakasema ni kutoka katika ncha ya kidole cha kati mpaka katika ncha ya kidole gumba, yani kutoka hapa kwenye kidole gumba, katika ncha ya kidole gumba mpaka katika ncha ya kidole cha kati. Baadhi ya ahlul ilmi wamesema hiyo ndo nini? Ndo shibr. Kwa hiyo unajikurubisha kidogo, Allah anajikurubisha kwako wewe sana kwa dhiraa. Waman taqarraba ilayya Dhira'an au man taqarraba minni dhira'an, na mwenye kujikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa moja, yani kwa maana kutoka katika ncha ya vidole mpaka katika nusu ya nini, nusu ya mkono, hapa kwenye pepsi hapa, nusu ya mkono mpaka hapa. Kwa maana mwenye kujikurubisha kwa Allah kiwango kama hicho, Allah anasema taqarrabtu ilayhi ba'a, nitajikurubisha kwake yeye mkono mzima. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajikurubisha kwa kidogo na yeye anajikurubisha kwako sana. Waman atani yamshi ataituhu harwala, na yeyote mwenye kunijia mimi hali ya kuwa anatembea, basi mimi nitamjia hali ya kuwa anakimbia. Kwa maana ile asairu ila Allah, ile movement yako ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unaenda taratibu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajikurubisha kwako wewe kwa haraka. Ikiwa utaongezea, Allah na yeye anaongezea maradufu. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Waman laqiyani biqurabi al-ardi khati'ah, na yeyote yule ambaye atajikurubisha kwangu mimi kwa ujazo wa ardhi makosa, thumma la yushrik bi shay'a, hayo makosa isiwemo shirki. Umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo sio shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqituhu bimithliha maghfira, nitakutana naye kwa mfano wake msamaha. Yani mtu ufe hali ya kuwa sio mshirikina, ufe hali ya kuwa wewe una madhambi mengi mengine, madhambi ambayo ni ujazo kuanzia chini mpaka ila anani samaa, lakini katika hayo makosa hamna shirki. Ukwenda kwa mganga wa kishirikina, ukuchinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala, hukwenda kwenye makaburi kuomba, hukwenda kwa vinyamkera kuomba, hukutaka shida zako kwa majini, hukwenda kuosha au kusafisha nyota, hukuwa mganga wa kishirikina, kohani wa maila dhalika, ukafa na madhambi mengine ambayo sio ushirikina wala sio ukafiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Imma atakusamehe ibtidaan, kwamba hatakuingiza kabisa motoni, au hata kama ukiingia motoni kuna time utatoka, Allah atakusamehe. Dhambi isiyosamehewa baada ya kufa ni shirki. Madhambi yote yanasamehewa madamu uko hai. Uwe na madhambi mengi mno yatasamehewa madamu utatubia kwa Allah hali ya kuwa uko hai. Lakini ukishakufa basi hutosamehewa shirki, lakini madhambi mengine yote yatasamehewa. Ama ushirikina na ukafiri haviwezi kusamehewa. Ushirikina na ukafiri havisamehewi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah havisamehi, lakini madhambi yote yanasamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasamehe na Allah analipa zaidi na zaidi. Miongoni mwa adilla juu ya kulipwa zaidi na zaidi kwa jema moja ni hadithi aliyopokea Aus ibn Aus Ath-Thaqafi radhiyallahu anhu, anasema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala, mwenye kuisafisha nguo yake siku ya Ijumaa na akawa ameoga akajisafisha mwenyewe, mwenye kusafisha nguo yake akasafisha kichwa chake, waghtasala, na akawa ameoga yeye mwenyewe, wabakara wabtakara, na akatoa sadaka kabla ya kutoka kusali salatu aljumaa, lakini akaenda kusali salatu aljumaa mapema. Yani kabla ya kutoka akatoa sadaka, lakini akaenda pia mapema. Wamasha walam yarkab, na akatembea wakati anaenda kusali salatu aljumaa na akawa hajapanda. Wadana min al-imam, na akakaa karibu na imam, akawahi akasali kwenye safu ya kwanza, akawa karibu na imam. Fastamaa, akasikiliza khutba. Walam yalghu, na akawa hajaleta michezo mchezo, akawa anazungumza wakati imamu anatoa khutba.
Akawa anasema maneno au anafanya kadha na kadha, anaita mchezo mchezo. Kana lahu bikulli khutwatin amalu sana, atapata katika kila hatua, atapata katika ile hatua ambayo anaipiga wakati anaelekea masjid kwa lengo la kuswali aljumaa, atapata ujira wa matendo ya mwaka mzima. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajru siyamiha wa qiyamiha, atapata ujira wa vile visimamo vya usiku ambavyo anamswali, ujira wa saumu zake ambazo anazifunga, yote hayo atayapata. Rawahu Abu Daud, hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud. Yote haya ni ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauandaa lilmu'minin lilmutaqarribina ilayhi, kwa waumini anauandaa kwa wale ambao wanajikurubisha kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kufanya ibada. Jema moja linalipwa kwa mema 10, lakini inawezekana mtu akaongezea kwa sababu kadhaa ambazo biidhnillahi azza wa jalla atazitaja al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala. Faida: almuradu bil amali salih, mradi wa matendo mema ambayo mtu anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikija al-amalu salih katika kitabu na sunna, au ikija ahsanul amal kama ilivyokuja kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Neno lolote hilo utakaloliona, al-amalu salih, ahsanul amal, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Siyaki kama hii mradi wake huwa ma kana mabniyan ala ikhlasi liibadati lillah, ni yale matendo ambayo yamejengewa katika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yeye mwenyewe wahda peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa muwafiqan lirrasul alayhi salatu wassalam fi aqwalihi wa a'malihi, na inaendana na matendo ya na inaendana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake na matendo yake. Kwa hiyo ahsanul amal, matendo yaliyokuwa mema, al-amalu salih lima kana fihi ikhlasun wa muwafiqan lirrasul, ni yale matendo ambayo ndani yake yana ikhlas, ni yanaendana na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Allama Ahmad ibn Ali al-Makrizi Shafi'i rahimahullah ta'ala, wa ahsanul amal, na matendo yaliyokuwa mema, akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale ambayo yamesimama katika ikhlas na yamesimama katika sawabu. Akasema fal khalis ay yakuna lillah, matendo ambayo yamesimama katika ikhlas, kutakasa, ni yale ambayo inakuwa kwa ajili ya Allah peke yake, hayana shirki ndani yake. Wasawab, ni yale matendo ambayo ni sawabu, an yakuna ala wifqi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni yale ambayo yanaendana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa al-amalu al-hasan al-madhkuru fi qawlihi ta'ala, na haya ndiyo matendo mema ambayo yametajwa kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, na yule ambaye ameitakasa dini katika wale ambao wamesilimu na kusalimisha uso wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa yeye anafanya ihsan. Wa huwa al-amalu salih fi qawlihi ta'ala, na ndio matendo yalikuwa mema kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, na yote yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala mola wake, falyamal amalan salihan, basi afanye matendo yalikuwa mema. Wa huwa alladhi umira bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, na pia ndiyo ambayo ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kauli yake, kullu amalin, kila matendo, laysa alayhi amruna, hayapo katika jambo letu, fahuwa raddun, hayo yatakuwa ni yenye kukataliwa. Kwa hiyo amal ambayo haipo katika jambo letu, ina maana imma ina shirki, ina maana imma ina nini, ina bid'a.
Ima ina shirki au ina bid'a, lakini ile ambayo ni khalis, ile iliyokubaliwa ni ile ambayo ndani yake ina ikhlas, unamtakasia dini Allah, ni ile ambayo muwafiqan linabii alayhi salat wassalam, ambayo inaendana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamalu alladhi fihi bid'ah, amal ambayo ndani yake kuna bid'ah, la yuqbal, haikubaliwi. Walamalu alladhi fihi shirk wal kufr, amal ambayo ndani yake ina shirki na ina kufur, la yuqbalu aidan, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna al-amala al-maqbula 'inda Allah, hakika amal yenye kubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana khalisan lillah muwafiqan linnabii alayhi salatu wassalam fi aqwalihi wa a'malihi. Amali iliyokubaliwa mbele ya Allah ni ile ambayo ndani yake ina ikhlas, inaendana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na katika matendo yake. Anaendelea Al-Hafidh Al-Makrizi rahimahullah ta'ala, anasema wa kullu amalin bila mutaba'atin, kila matendo ambayo hayana kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yazidu amilahu illa bu'da, hayamuongezei yule mwenye kuyafanya isipokuwa kumweka mbali min Allah tabaraka wa taala, kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yoyote ambayo unayafanya yana bid'a, yana uzushi, hayo hayakuzidishi isipokuwa yanakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakapokuwa umefanya amali yoyote, ukashirikia maulidi, sui talqini, khitma, ukaleta ibada katika namna ambayo hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haitokurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala innama yu'badu bi amrihi, Allah subhanahu wa ta'ala huabudiwa kwa amri yake, kwamba hii ni ibada, yani Allah anakuambia fanya ibada, na hiyo ibada ifanye namna hii na hii na hii, la bil ahwa'i wal ara. Allah haabudiwi kwa mambo ya bid'a na wala kwa rai za watu. Tunakuta kwamba watu wa bid'a sasa wanafuata rai, yani mtu anaweza akazusha ibada na mtu anaweza akajisifia akasema ibada fulani nimeifanya, nimeianzisha mimi, ibada fulani nimeianzisha, anafurahi kwa kufanya hivyo, nimeianzisha mimi na watu wengine wakafuata, anafurahi. Hajui kwamba yeye ameamrishwa kufata, hajaamrishwa nini? Kuzusha. Inna umrna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kufata. Umirna bimadha? Bilittiba', tumeamrishwa kufata, lakini tukawa tumeamrishwa hilo na tukahimizwa katika hilo. Wanuhina anil ibtida'i wazujirna anhu, na tumekatazwa kuzusha na tukawa tumenini, tumekemewa kwamba tusilete uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa biidhnillahi azza wa jalla tutaendelea na hii risala, na katika halaka ya kesho biidhnillahi azza wa jalla baada salati al-fajr tutasoma kauli ya muallif rahimahullah aliposema, famin ahammi asbabi al-mudha'afa idha haqqaqa al-'abdu fi 'amali al-ikhlas lilma'budi wa al-mutaba'ati lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Naanzia katika maneno haya aliyozungumza al-Hafidh al-Imam Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah tabaraka wa ta'ala. Naktafi bihadha al-qadar wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.